Kuza sauti za vijana ndiyo mada kuu iliyoenea katika hafla hii ya kongamano la ugatuzi la watoto wa mwaka 2023 katika shule ya M-Pesa Foundation, kaunti ya Kiambu. Watoto na wale wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti tofauti walimiminika katika ukumbi huu wakionyesha vipaji vyao vya kuhamasisha wananchi kuhusu ugatuzi na jinsi inavyowasaidia kupata haki zao.
That is why the Council of Governors sat down and decided to empower and amplify our voices. So I would like to urge you, my fellow children, to be vibrant and speak out. If you have any issues, any questions, any concerns, forward them. Your county governors will be present throughout the week. Ask them questions. I challenge you.
Katika hafla hii, wanafunzi walipata fursa ya kuwahoji viongozi mbalimbali kuhusu jinsi serikali inavyofanikisha elimu kwa wote.
What the Senate does and what the Senate does for the children.
What is being done or will be done by the government to ensure that children access education well?
As government, we pay on average around 22,000 for every child. For those who are going to boarding schools and they do not afford, we also make sure that we look for opportunities for scholarship, for bursaries. Two is investing in the necessary human capital, who are our teachers. Three is making sure that the instructional materials, what is required in terms of books, is also available.
Hafla hiyo inatarajiwa kuisha siku ya Alhamisi, huku baraza la mawaziri likiapa kuzingatia mapendekezo yatakayowasilishwa na watoto hao na kutenga fedha zaidi zitakazofanikisha mapendekezo yao. Harriet Chimea, K24.